Mwenyezi Mungu hapa atoa amri, amri ya watu watoke kwa jihadi. Na jihadi katika ilipofika mwaka huu ilikuwa ni lazima, ni fardhu aini. Sasa wakaambiwa watoke. Watu gani watoke? Watatoka watu wote? Ambao watu wote watoke. Watoke watu ambao kwamba ni khifafan, ni wanyonge, hawana vipando, watu hawawezi. Hii ikawa jambo gumu sana. Saa nyingine Mwenyezi Mungu huleta amri ikawa haiwezi kutekelezeka ile amri, lakini kisha kuwafahamisha umuhimu wa lile jambo, kisha akaleta kitu kikanasihisha. Aliambia watu, masahaba walikuja kuambiwa kwamba mkija mkifikiria dhambi na mkutaifanya ile dhambi, mkafikiria tu, pengine ukaota usingizini, basi Mwenyezi Mungu atakuhesabu kwenye dhambi hiyo. Masahaba akapata taabu sana. Ya Rasulullah, hatuwezi, saa nyingine upitikiwa na fikra tu. Mwenyezi Mungu akawabadilishia, akamwambia wa in tubduhu au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, mkasita au mkasema, basi Mwenyezi Mungu atawahesabu. Kisha mwisho akamwambia la yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hawakalifishi. Kuna mambo atawaambia fanyeni, lakini Mwenyezi Mungu hawakalifishi kwa jambo lolote. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amri yoyote toka kwa Mwenyezi Mungu, maadamu ankwambia fanya, ajua kwamba wewe waweza kuifanya. Yuko mmoja alipambana na Said Umar Abdullah, alikuwa yeye asema mimi I can become a Muslim, lakini I have a problem, mimi siwezi kukaa na ndaa bwana, nyinyi mshazoea kutoka udogoni mwafunga, mimi sijazoea. Said Umar Abdullah akamwambia in London kwenye 50s, akamwambia nani anakuambia lazima ufunge? Si lazima. Twende nikupeleke kwenye nchi yetu za Kiislamu, ngapi watu hawafungi na Waislamu? Anambia okay, then sawa. Kamwambia mimi I will try 2 hours, 3 hours. Anambia sawa sawa, hata 1 hour tosha. Yule bwana akasilimu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akenda amkuta yule yule bwana afunga na sita tu Shawwali. Yeye alisema hawezi kufunga kuzoea. Akamwambia vipi? Anambia wallahi naona kitu cha rahisi sana. Akamwambia ndio Mungu asema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu hakukalifishi jambo, hakwambii ufanye jambo mpaka wewe kwamba waliweza. Ni kwamba wewe huna confidence tu. Ukiwa na confidence kila akwambia lo Mungu wewe waweza.
Hawa wanaambiwa infiru khifafan wa thiqalan, tokeni mkapigane jihadi, wanyonge na wenye nguvu. Watu kwao it was not an issue. Lakini sasa Madina kulikuwa na watu, kuna watu ni wagonjwa, ukiwaambia infiru khifafan, wagonjwa watafanza nini? Mwenyezi Mungu akamwambia laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun, hapana makosa kwa tongo. Kuna watu kina Ibn Ummi Maktum, Mtume akiwatia msikiti wakati wakitoka jihadi, walikuwa ni jihadi. Ibn Ummi Maktum, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun, wala viguru, mtu kiguru ataweza kwenda kupigana vita? Kisha pia Mwenyezi Mungu akasema laisa ala dhu'afai wala ala almardha haraj, watu madhaifu, mtu hawezi kwenda, mtu ana taabu, pengine mgonjwa, hana nguvu, akaambiwa. Lakini mtu akiwa dhaifu na akawa ana nguvu zake na akataka kwenda, Mtume alikuwa hamregeshi. Aba Dharr al-Ghifari, mtu na nguvu zake. Sasa ngamia wake ikawa ni mgonjwa, hawezi kwenda. Kajaribu, akamjaribu kwenda naye kidogo, wapi? Sasa alitukua zile rakseki yake akatoka kwa miguu. Yeye ndo alotoka jihadi kwenda kwa miguu, about 600 kilometers enda kwa miguu, kutoka hapa mpaka Nairobi au zaidi ya Nairobi, hapa mpaka Nakuru ndio masafa yenyewe. Aba Dharr, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa waona mtu kivuli chaja, nani yule? Hawamjui. Akamwambia Rasulullah, kuna mtu yuaja, pengine ni adui au vipi? Akamwambia la, la, si adui, yuaja Aba Dharr. Mara akifika mbali kidogo, Mtume akafungua CCTV yake ile, akamwambia kun ya Aba Dharr, awe ni Aba Dharr huyu. Wale jamaa kumwangalia, hakuna mwenye darubini. Hata akifika karibu akamwambia Rasulullah, ni Aba Dharr kweli? Akamwambia kuna Aba Dharr. Mwenyezi Mungu amrahamu, akasema Mwenyezi Mungu atakurahamu Aba Dharr, utakufa peke yako na utazikwa peke yako na utaishi peke yako. Dua alimwambia kabla hayajatokea mambo ya miaka mitatu minne baada ya mtume kufa, na ikawa vile vile, ikawa vile vile. Aba Dharr ikawa atatoka keti nje mji, tumekieleza kiswa hiki, akawa ataketi nje ya Madina, atakufa yeye na mkewe tu, mkewe na khadim wakamtengeneza, wakamfinika, wakamweka barabarani, wangojea msafara. Msafara kina Abdullah bin Mas'udi na Ammar bin Yasir watoka pita ndiani, wakiona wamwona mwanamke na ambia nani? Akamwambia mimi huyu ni Aba Dharr maskini ame. Akamwambia si maskini huyu, huyu mpata dua ya Mtume.
Abdullah bin Mas'ud akasema, mimi nimemsikia Mtume akimwambia utakufa peke yako, utaishi peke yako. Huyu ndiye Abadhar, wakamzika. Sasa huyu alitoka peke yake akaenda. Kuna wengine walikuwa na fikalan na nguvu zao. Mmoja ni Aba Khaytham. Aba Khaytham ana wake wawili, na wote wake wawili ameweka nyumba moja. Unajua kuna wengine wanaume si rahisi. Sasa akaenda nyumbani kule, jamaa wamempikia chakula cha siku za joto, na amewekewa shedi mzuri na nini. Akia katika kula akiangalia ile matunda na nini na ule mwaka ulioko, akasema, mimi nitaketi hapa nitakula chakula na mtume yuko kwenye jangwa? Haiwezekani. Hapa sikula wenda, asema siwezi kutia kitu mdomoni. Akatoka akaenda, ikawa vile vile ndiani, mtume yuko ndiani. Kaambia jamaa, kuna mtu yuaja, ni adui huyo. Akamwambia la, si adui. Mtume akamwambia si adui. Mtume akamwambia kuna Aba Khaytham. Mtume hajui kama hakuna Twitter, hakuna nini, hakuna chochote, lakini akajua tu pap ni Aba Khaytham. Asema kuni Aba Khaytham. Akija karibu akamwambia jamaa, Rasulullah ndiye Aba Khaytham. Naambia Aba Khaytham. Akaja kwa Mtume akamtaka msamaha. Akamwambia msamaha nini bwana? Wewe umepata kila kitu wewe. Vita vya Tabuk si vita vya kupigana kama Badri na Uhud na nini, vita vya taabu. Mwezi ulikuwa ni wa joto, kisha wakati wa kutoka ilikuwa ni wakati mzito, masafa makubwa sana. Sasa watu walikuwa watestiwa imani zao. Kisha wakati wake ilikuwa wakati wa mavuno, watu wategemea mavuno kule, hawategemei mshahara. Hakuna savings za mshahara. Mtu ajui kuna ana saving atapata mshahara nini. Hakuna mambo ya mwisho wa mwezi kwamba atatukua kodi, atatukua hivi, hakuna chochote, ni biashara. Kuna wengine walitoa katika ujira wao, akamwambia Rasulullah, mimi nimeuza tende, nimefanya mkazi kwenye shamba la tende, nimepata riali 4, 2 nimeweka nyumbani, 2 hizi nimeleta kwako. Namna hiyo watu wakifanya. Ilikuwa hakuna mshahara, mtu aeka apata kilo 3 kilo 4, aeka yeye ndio chakula chake, na hajui pengine ajua atamaliza season nzima pengine. Na wote hao walikuwa wakitoa kwa ile nia. Sayyidina Abubakar ametoa mali, Mtume akamwambia mali haya na umeacha nini nyumbani? Akamwambia nimemwacha Mungu na mtume wake. Sayyidina Umar alileta mali mengi zaidi kutoka Sayyidina Abubakar. Akija akamwambia Mtume, hata kama hizi kati ya watoto na mke wangu. Kisha kuna matreasurer. Matreasurer wa Mtume ilikuwa ni Sayyidina Uthman na Abdurrahman bin Auf. Yule analeta aukia 400 za dhahabu, anzipata kufanya biashara ile pap, savings zake za season yote amezitoa, kuonesha namna gani watu walikuwa kidi.
Ule uzito, ile imani iko vipi? Sasa Mungu akawaambia falaula nafar min kulli firqatin, lau ingepatikana katika kila pote, minhum taifatun, pote ambao kwamba liyatafakahu fi dini, litakuwa kuwa ni wasomi wa kidini, si watu wote. Kila mmoja atakuwa na kazi zake. Wengine watafanya biashara, wengine watasomesha, wengine wataendesha. Na hii ndio Uislamu. Wengine watafanya biashara, watasaidia katika kuendesha ile biashara yao, ndio itakayowatia peponi, watakao kusimamia mambo yao na mambo ya umma. Kuna wengine watatoa akili zao, kuna wengine watatoa jasho lao. Infiru khifafan wa thiqala wajahidu, mupigane na maadui zenu. Jihadi ni kuipotolea, na nao ya jihadi moja ni kuipotolea kwa kupigana na mtu, lakini sio kwamba jihadi ni vita saa zote. Maana jihadi ni juhudi, yatoka kwenye neno juhudi, kuipotolea, ufanye perfection kwenye kazi, jambo lolote. Wajahidu, perfection mfanye. Biamwalikum, hapa ilikuwa kupigana, mpigane na mali yenu. Imeanza mali kwa sababu gani? Kwa sababu wataka kununuliwa farasi, wataka kununuliwa ngamia, wataka kununuliwa chakula. Watu 70,000 watoke, ni kazi ndogo hiyo? Watu wewe uona watu 1,000 tu 500 nyumbani, ukawa siku moja ukitoka ukwenda mbio. Una watu 70,000 wenda nao kwenye jangwa, wote wakutegemea wewe. Kwa hivyo Mtume aliangalia kwanza, aliwafanya watu wajitegemee wenyewe. Banu Israila, Nabii Musa alipambana na situation kama hii, lakini Banu Israila walimwambia Musa, nenda kwa Mola wako, sisi hatuwezi maisha ya hapa, maisha kwenye jangwa, hatuna maji, tunataka maji. Nabii Musa akiangalia watu 700,000, mtawapa vipi maji watu hao? Sisi tunataka chakula, watu 700,000, mtawapa vipi chakula watu hao? Nabii Musa akaenda kwa Nabii Allah, akaenda kwa Mwenyezi Mungu Turi Sina, akamwomba Mungu, akamwambia ya Rabb. Basi Mwenyezi Mungu akamteremka akamwambia, wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykum manna wasalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Pale pale ilikuja chakula, ikawa kila siku watu wale wale. Kisha akaambiwa atukue fimbo katika kila kundi, akawagawanya watu 700,000 kwa mbari 10, grupu 10.
Na kila mmoja ana kiongozi, akampa fimbo akamwambia piga kwenye jabali utatoka maji. Ukatoka maji, wakala neno. Basi watu wale si kwamba walimshukuru, hawakumshukuru. Kisha akamwambia bwana, chakula hiki bwana tumechoka nacho bwana, tunataka chakula kingine. Tunataka chakula cha kumeza sisi wenyewe, min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Nyinyi mmepata chakula hamkukifanyia kazi mtana wala usiku, mpata na maji, mpata na air condition, ma AC, kisha msiwe nino. Hawa hawakumuomba mtume kitu, wako na mtume watakufa nino, wakawa watinda ngamia wapata yale maji wamwa. Mwisho walipokuwa wamedhikika kabisa, watu wana kiu kana hawezi kwenda, Sayyidina Abubakar akamwambia mtume, bwana, haiwezekani sasa bwana, ng'ombe Mungu wako, tuombe mnino. Akainua mikono, kiacha kuinua mikono tu maji yaliteremka, mvua ikateremka nyingi sana, wakapata maji. Wakenda ndiani, wakaona mto. Mtume akamwambia msiyafanye kitu hayo maji, hata mimi. Akaenda mtume akatawadha. Alipotawadha akasukutua, katika kutawadha ile chemchemu ikatoka sasa maji, wakapata maji watu wote hao. Kwa hivyo utaona, angalia ile tofauti baina ya Banu Israila na ummati Muhammad walivyokuwa. Mtume kwanza reality aliwaambia kwanza, sisi twenda wapuko kwenda kupambana na Marumu mahali mbali. Akawaambia pale umbali wake, twenda Tabuk, na kuwa wote wakujua, na watu wote wakaambia, malakum idha qila lakum infiru thaqaltum ila al-ardi aradhitum bil hayati dunya. Wakatoka watu wote makabila mbalimbali, wakafanya mchango wao wenyewe, hakuna kutoka watu wengine. Mtume akawaambia kila mmoja achangie, na kila mtu akachanga. Na hii ndio Uislamu. Wengine wakaja kwa mtume wakiitwa albakauna, walilia. Mtume akamwambia siwezi kuwasaidia, sina ngamia za kuwapa, watu wataka kwenda, watu wataka kwenda, hawana kipando cha kupanda. Basi wameondoka na huku matozi yatoka walia, hawakupata kwenda, kipando hawana. Banu Israila on the contrary ilikuwa ni tofauti kabisa, kila wakipewa wao hawashukuru. Nabii Musa nkoma hapa. Mwisho Nabii Musa akawa yuenda Turi Sina kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akawatukua na wao, akamwambia ya Rabbi, nataka ngana wao wasikie haya maneno, kisha waje, tutakuwa viongozi, waje wasikie kwamba wewe mimi nazungumza na wewe na wao kusikie wewe. Mungu akamwambia walete.
Akatagua watu 70 rajulan, watu 70 akaenda nao limikatina. Walipofika kule, kwa furaha yake Nabii Musa alikwenda mbele, yeye yuko mbele. Akifika kule Mungu amwambia, wama ajalaka anqaumika ya Musa, jambo gani limekuleta kwa haraka wewe mbele ya watu wako? Akamwambia, imenileta haraka, nimekuja haraka kwa sababu ya kutaka kukuridhia wewe tu, ile radhi yako ndo nitakayo mimi. Haya, watu wake walipofika pale, akamwambia pandeni. Nabii Musa akawazungumza na Mwenyezi Mungu na wasikie, ili wale watu waende wakaambia watu kweli bwana risala ni kadha kadha kadha. Wale wakamwambia Nabii Musa, sisi tunataka kumuona Mungu hivi hivi live, wewe tunasikiza sauti tu, tunataka kumuona Mungu hivi. Hakuna hata wakati mmoja watu wali question message ya mtume kumwambia bwana tuoneshe Mungu. Yeye akishakusema ndo ashasema yeye. Yeye akisema ashasema yeye. Yeye akitawadha maji watu wataka yale maji yake. Yeye akitupa mate kila kitu ataka yeye. Akikata nyele wakati wa haji, alipokwenda Hijjatul Widai, alitukua zile nyele akampa mtu, kisha nyingine zikagawanywa watu wote. Watu wazipigania. Kila kitu ni mtume. Tofauti imani kubwa ya Banu Israila na imani ya ummati Muhammad kutoka siku hizo mpaka leo. Wewe angalie tu Gaza pale, lau kama wangekuwa wale Maisraeli wako sawa sawa kinguvu na kisilaha na Mafalastini, wangeliweza kufanya kitu? Hawangeketi hata siku moja. Leo wana kila kitu, wana silaha, wana nguvu, wana pesa, wana nini. Hiyo siku zote hizo hawawezi hata an inch hawajaweza kutukua. Nini? Ni imani. Na hii test ya Tabuk ni imani. Mwenyezi Mungu atuambia baada ya hapo, wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum, hilo kwenu nyinyi ambao mimi nimewaamrisha, khairul lakum, ndio bora kwenu nyinyi kuliko kuketi, kuliko kuona uzito. Saada ni kumfuata maneno ya Mungu. In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mwaelewa, basi hakuna uongofu zaidi ya huo. Sasa turudi kwa wale munafikina. Kuna watu walikuwa watia kasoro, wao hawataki kwenda huku, kuna mchango, wakafanya na mchango wao pia, wakafanya mchango kujenga msikiti.
Si Mtume enda kwenye jihadi, wao wakafanya mchango ati wafanya msikiti. Sasa mwenye msikiti ni huyu, mwenye kufanya si yeye mchango, mafanya nyinyi. Wakajenga msikiti huyo Masjidun Dhirar, kaja ikatajwa kwenye suratu hii, ikafedheheka kwamba ule msikiti lengo lake ni kugawanya watu. Wanafiki na munafikina wakajenga msikiti wakati Mtume yuatoka yuenda Tabuk, wao wajenga msikiti ati ni jambo kubwa, priority kwetu ni msikiti, sio kwenda Tabuk. Wao wajua sana kumshinda Mtume. Kisha wakasema lau kana aradhan qariban, ingekuwa ni mahali karibu hapa, wa safaran qasidan, na safari ya kisawasawa sio mbali sana, kisha na tutapata ghanima, latabauka, tungelikufuata wewe, tupeleka kilomita 600, sisi hatuwezi. Hao ni watu walikuwa wakiswali na wakifunga, wasema maneno hayo, lau kana aradhan qariban, lau ingekuwa ni mahali karibu na kisha kuna na ghanima, wa safaran qasidan, na safari ambayo kwamba ni mutawassit, si safari ndefu, latabauka, tungekufuata kama ni huko Tabuk, kama ni mahali karibu tungekwenda. Hawakwenda Uhud, watakwenda Tabuk. Wakati wa Uhud Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiwa na watu kutoka Maka kutaka kulipiza kisasi cha Badri. Wakaja, Mtume akaita mitingi ghafla, akaita watu wote, jamani, Makureishi waja, sasa tufanzeni nini? Akamwambia amri yako ya Rasulullah. Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqina akasema tutapigana nao hapa hapa. Mtume kama hawezi kupigana nao ndani ya mji. Ndani ya mji kuna watoto, ndani ya mji kuna wanawake, lazima tutoke nje ya mji tupambane nao nje ya mji. Wakasema haya. Ilipokuwa taza safari imeundwa kama kawaida yao, wale wanafiki wakarudi wakasema, bwana, mambo watu waje kutoka nje huko, sisi tunini, kama wanaume waje ndani ya mji, hatuendi. Wakamkhalifu Mtume, watu 700 wakarudi wakati wa Uhud, na wakati wa Tabuk pia vile vile ilikuwa vile vile. Lakini sasa hapa walifedheheka wote, walijulikana wote. Kujulikana wao niliposema lau kana aradhan qariban, ingekuwa mahali karibu, kisha kuna na mama ghanima, tutapata ghanima, tungalikwenda. Wa safaran qasidan, sio mbali, latabauka. Walakin, lakini hii safari hii ni baudatin, mbali tena, alaihim shuka, tena ina taabu safari nino. Sasa wakati ya diaya, jamani, huku mwendrago ni mbali, sisi hatukukataa kwenda, lakini tuona nchi unnecessary. Kwa nini twende kote huko? Hatujamaliza hapa hapa.
Yuhlikuna anfusahum, mtajiangamiza. Kwa wale kwa wao ni kujiangamiza. Huku Mwenyezi Mungu amwambia dhalikum khairul lakum, hii ndio kwa khairi kwenu nyinyi. Wala sema yuhlikuna anfusahum. Kisha wakawasema law istatana, kama ungelikuwa na sisi twaweza, la kharajna ma'akum, tungetoka na nyinyi, lakini sisi hatuwezi, tuna mambo mengi, tuna watoto, tuna nini, endeni na watu ambao kwamba hawana kazi za kufanya. Wale munafikina wakawatoa excuse ya watoto, excuse ya majumba, inna buyutana aura wama hiya biaura in yuriduna illa firara. Mwenyezi Mungu akamwambia nyuma, mwaogopa mwakimbia vita, si kwamba maneno kuna cha watoto wala nini. Mmoja akiitwa Qais, Jaddi bin Qais, akamwambia Muhammad, mimi nitaka kwenda, lakini najua mimi wale Asfar, Banu Asfar, mimi nikiwaona itakuwa taabu kwangu mimi, nikiona watoto wa Kirumu wakiitwa Banu Asfar, nikiwaona mimi sitaweza kujizuia. Mimi nikiona wanawake wa Kirumu sitaweza kujizuia, kwa hivyo mimi siwezi kwenda, nipe ruhusa nisende. Mwenyezi Mungu akamwambia idha, wakamteremshia aya, idhan li wala taftini ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Namwambia nipe ruhusa nisipate kufitinika mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe la muhitatun bil kafirina, nyinyi utaingia motoni milele nyinyi. Wasayahlifuna, wataapa wale ambao kwamba wataka kurejea wasiingie kwenye vita, wasende kwenye nino tena. Yatadhiruna ilaykum idha rajatum ilayhi, watakuwa wakikutolea udhuru saa zote. Billahi, wakaapa lau istatana, lau kama tungaliweza sisi, la kharajna ma'akum, sisi tungalirudi pamoja na nyinyi, tungelitoka pamoja na nyinyi, lakini ilikuwa hatuwezi. Mwenyezi Mungu akamwambia wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu ajua, innahum lakadhibuna, kwamba wao ni warongo, hawataki jambo lolote ambalo kwamba ni la kweli katika wayasemayo. Mushirikina walikuwa wakitaka kujieneza uzuri na ubaya, eh? Lakini Mtume ikawa yeye awasikiliza tu, wengine alikuwa hawajui. Katika wao kulikuwa na watu wa kweli, kuna na watu wengine ni warongo, na wakija wakitoa udhuru, wengine wakisema ya Rasulullah, hatuwezi bwana, mimi ni hivi, mimi ni hivi, na Mungu ashasema laisa ala duafai wala ala almardha, mimi ni mgonjwa. Akiwa parusa ambaye sawa. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Lima adhinta lahum, Kwa nini uliwapa ruhusa wewe ukawa kila kitu usikubali tu hawa? Sasa mtume hapa ilikuwa ni itab, wala si itab, ni kutaywa na Mwenyezi Mungu wala si kutaywa. Ni Mungu kwanza amemwambia amemsamehe kwa kuwa hakuwajua wale. Afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini wewe ingekuwa ni kwa nini umewakubalia kisha Mwenyezi Mungu akusamehe? Kwanza Mwenyezi Mungu ametanguliza msamaha kwa mtume kuonesha ile adhama ya mtume. Saa nyingine Mwenyezi Mungu ile itabu, watu wengine huona kama mtume alipomwambia Ibn Ummi Maktum, amekuja ataka kuzungumza naye, akaenda akazungumza na wale sanadidi Quraysh. Mtume ikateremshwa aya, abasa watawalla an jaahu alama. Abasa, amekunda uso, imekuja kwa third person singular, amekunda uso. Nani alokunda uso? Ni mtume. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aseme abasa, asiseme abista, umekunda uso? Ikawa ni direct. Mwenyezi Mungu amwambie direct, wewe umekunda uso bwana, watawallaita, na umepanyongo. Lakini amwambia abasa, amekunda uso. Maanake nani utamjua wewe mwenyewe, utajaza. Lakini mimi siwezi kumwambia mtume. Mwenyezi Mungu atuambia sisi, mimi siwezi kwa heshima, siwezi kumwambia mtume abista, kuonesha ile adhama ya mtume. Akitaka kumwambia kitu, kumwambia kwa njia ya kumsikitia, ya itabi, ya kumsikitikia. Kama mtoto muona yuwasoma sana usiku na nini, ah, baba nenda kalale ya nini wana balaa hizi, hata ufeli kama wamsikitikia. Mwenyezi Mungu akimsikitikia mtume wake, kumwambia Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sikuteremsheni Qur'an ukajipa taabu wewe. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye ataamini, asotaka usijisumbue wewe. Fa innahum la yukadhibunaka, wewe hawa hawakukanushi wewe, hawa wanikanusha mimi, wao vita vao ni mimi, vita wao ni Mungu, wameweka masanamu badala yangu mimi, si vita vako ni wewe. Ya nini bwana? Fa innahum la yukadhibunaka. Yote ni masikitiko ya mtume. Ndo Mwenyezi Mungu hapa amwambia afallahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Ni ubinadamu, hawa ni watu warongo. Manake walikuwa walikisema mtume ni udhun, ni sikio. Jamaa, twendeni kamwambia mtume, bwana hatuwezi kwenda sisi, titi titi. Wamesharudi mtume sasa, bwana hatukuweza kuja bwana, wajua hivi hivi. Sasa kila endaye mtume amkubalia tu. Wakasema jamaa, huyu ni sikio, mwombealo usikiza. Mwenyezi Mungu akawajibu akamwambia, udhunu khairun lakum, sikio hilo lakini ni kheri kwenu, ni kheri yenu huyu. Wallahu wa rasulu alam. Kesho tutasema, tutaingia waumini sasa wasema nini wao.
Maudhui tofauti kwa munasaba masiku kama haya inshallah taala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho. Mtu huenda akafanya amali za watu wa motoni, lakini mwisho wake akafanya jambo likampelekea akawa ni mtu wa peponi. Na mtu mwingine akafanya amali za watu wa peponi, lakini mwisho wa umri wake akafanya jambo likaweza kumuingiza motoni. Ndio akasema innamal a'malu bil khawatim. Na sisi tuko katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapasa tujikaze zaidi, tufanye bidii zaidi, tuwe na himma zaidi, ingawa kimaumbile yetu ni kinyume, kila kitu chetu huwa bila aksi. Yani sasa hii twafa tarawih imejaa misikitini, lakini tarawih ndio imepungua. Madarasa afa yamejaa, madarasa yamepungua. Himma ya kusoma Qur'ani afaa takhtima ziwe nyingi, takhtima zapungua. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishe himma katika haya masiku yaliyobakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam shadda miizara, alikuwa akijikaza ikifika masiku haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi pia twafaa tujikaze, na twafaa tuzidi kujipamba na akhlaki njema. Katika mafunzo ya Ramadhani ni mtu abadilishe akhlaki zake, tabia yake. Ulikuwa na tabia mbovu kabla ya Ramadhani, ukiingia katika Ramadhani zile tabia umeziadjust, umezibadilisha. Ukitoka katika Ramadhani yataka uendelee udumu na zile akhlaki njema. Na akhlaki ndio moja katika mambo yatakufanya ufeli au upasi siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mambo mengi yanayoingiza watu peponi ni taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Mwenyezi Mungu na akhlaki njema. Tutafanya amali nyingi, tutaswali, tutafunga, tutatoa zaka, tutafanya hija, tutainuka qiyamul layl, lakini amali hizi zote zitapomoka ikiwa akhlaki yako ni mbaya, ikiwa tabia zako ni mbaya. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza, ataduruna manil muflis, je, mwamjua mtu ambaye yuko bankrupt, mtu aliyofilisika? Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyofilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa, hana dirham, wala mataa, hana mali. Huyo ndo mtu aliyofilisika. Wao kwa ufahamu wao ni kuwa mtu yule ambaye hana chochote ndo mtu aliyofilisika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ufahamu wake ulikuwa ni tofauti. Ufahamu wake si wa kiulimwengu, ufahamu wake ni wa kesho akhira. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal muflisa min ummati ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, yule atakayekuwa amefilisika katika ummati wangu ni yule ambaye atakuwa yaumul qiyama amekuja swala ziko sawa sawa, amefunga kisawasawa, ametoa mali yake kuwasaidia maskini na fukara, ametoa zaka, Lakini wayati qad shatama hadha, amekuja siku ya Kiyama amemtukana mtu, wakadhafa hadha wa akala mala hadha. Huyu mtu amekuja na mazuri yote, amekuja na swala, amekuja na saumu, amekuja na zaka, lakini amemtukana huyu, amemteremshia daraja huyu, amemzulia huyu, amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya mtu. Wadharaba hadha, akampiga na huyu mwingine. Yani ukiangalia hizi ni tabia ambazo haziridhishi. Tumekatazwa tusitukane, tumekatazwa tusisengenye, tumekatazwa tusile mali ya watu kwa ubaya, tusipigane. Lakini mtu huyu ambaye amejipamba na swala na ibada na saumu na zaka, akhlaki yake si nzuri, amekwenda yaumul qiyama, ametukana watu, amevundia watu heshima zao, amenyang'anya, amepiga. Fayuti hadha min hasanati, mtu huyu aliyoswali, huyu aliyefunga, huyu aliyotoa zaka, huyu aliyosimama qiyamul layl, zitatukuliwa hasanati zake, mema yake yote yatukuliwe. Kisha zile mema wapatiwe wale ambao aliowatukana na aliowapiga na aliowanyang'anya. Yale mema yake yaanze kugawanywa sasa, waganyiwe kila yule aliyomfanyia uovu. Fa in funiyat hasanatuhu, mema yake yakimalizika, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla hajalipa madeni ya watu, hajawalipa wale watu ambao waliwatukana na akawavundia heshima na akawapiga akawanyang'anya, ukhidha min khatayahum, sasa yatatukuliwa madhambi ya wale watu, yule ulimtukana, yule uliompiga, yule uliompokonya, yule uliomnyang'anya, yachukuliwe madhambi yao. Faturihat alayhi, arushiwe bwana huyu aliyokuwa na swala, aliyokuwa na zaka, aliyokuwa na saum, madhambi ya wale yatukuliwe apatiwe huyu. Thumma turiha fi nar, kisha atukuliwe atiwe katika moto. Maasha muslimin, hakuna jambo kubwa kama tabia njema. Haina haja ya watu tuswali, tufunge, tukeshe kwa qiyamul layl, lakini muamala baina yetu sisi wanadamu usiwe ni muamala mzuri. Katika mojawapo ya sharti ya mtu kupata tauba kwa yule uliomkosea mwanadamu mwenzako ni uende umtake msamaha yule uliomkosea. Kama umemkosea Mungu, hukuswali, hukufunga, tauba yake ni nyepesi. Ulete istighfar, ujute, usifanye tena. Lakini ukimkosea mwanadamu mwenzako mpaka ukatake msamaha kwa yule mtu, ikiwa umemnyang'anya ni mpaka umrudishie. Zaidi ya haya mambo matatu, sharti tatu zilizowekwa, ya nne ni kuwa yule uliomkosea mwanadamu mwenzako uende ukamtake msamaha. Ikiwa umemnyang'anya, uende umrudishie mali yake. Ikiwa umemtukana, uende ukamtake msamaha. Ikiwa umemvundia hadhi, uende umjenge hadhi yake, ndio upate msamaha wa Mola. Kwa hivyo hakuna jambo zito kama kumkosea mwanadamu mwenzako. Kumkosea mwanadamu mwenzako ni dhambi kubwa sana. Na masiku haya ni masiku ya tauba, ni masiku ya msamaha, ni masiku ya itqu minan nar. Yataka sisi wanadamu, sisi Waislamu, tukithirishe kufanya istighfar, tukithirishe kuleta tauba, Na tukithirishe kufanya mambo mema. Haitoshi kwa mtu kuleta istighfari tu, yataka ulete na mambo, ufanye na amalan salih, ufanye na mambo mazuri, ufanye mambo mema, utoe sadaka, usaidie, ufanye hivi na hivi, na wale uliowakosea uwatake msamaha. Usiingie katika masiku ya Lailatul Qadri hali ya kuwa umeteta na watu, umekosana na watu, umenyang'anya watu, umeibia watu, umedhulumu watu, kisha huku watoa zile zile pesa ulizodhulumu uenda kutoa zaka na kutoa sadaka na kulisha mafukara. Yote hao ni habaan manthura. Yataka ufanye mambo mema na upunguze maovu, na ukifanya maovu uyabadilishe yale maovu kwa kufanya mema. Na hakuna mwezi wa mtu kufanya mema na kurudi nyuma na kufanya kheri kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hakuna mwezi ambao watu husamehewa sana kama mwezi wa Ramadhani. Na tusiposamehewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaingia katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, yuko mbali na rahma Mwenyezi Mungu yule atakayeingiliwa na Ramadhani na asisamehewe. Mwenyezi Mungu sababu zote ameziweka wazi za watu kutaka kupata msamaha, lakini mimi na wewe tunataka huo msamaha. Badili ya kutaka msamaha, sisi ndo mwanzo twachuma maovu. Tuko mabarabarani, twenda sijui kufanya shopping, sijui kwenda kufanya nini. Yataka watu warudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masiku yamebakia machache, matano masita, yaman maadudat. Watu walikuwa wakihesabu siku 30, sasa hivi tumebakisha siku 5 au 6. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika haya masiku tuliyobakisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, azidi kutumiminia msamaha wake na atubalighishie na atuhakikishie Lailatul Qadr insha Allah Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
Mpaka ufikishe kile kima kitakanacho, na kima ni milioni 1. Lakini watu wote sote yatupasa zakatul fitri. Zakatul fitri ni nini? Zakatul fitri ni zakatul badan, zaka za kiwiliwili. Saumu yako inaning'inia, haipitishwi mpaka utoe zakatul fitri. Kwa hivyo innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho na hatima yake ni kuisafisha ile saumu yako, na kuisafisha saumu yako ni kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni mtu gani atoae? Ni kila mtu atoa. Yule mtu ambaye kwamba apata kula yake kwa leo pia hutoa. Na humtolea nani? Utajitolea wewe mwenyewe kwanza, kisha utamtolea mkeo na watoto wako, na kila yule ambaye kwamba wewe ni lazima kumlisha, yule ambao kwamba wewe ni lazima yuko under your roof, huyo ni babako, huyo ni mamako, watu wazima, na yoyote azaliwao kabla ya jua kutwa 9 wa 20, mtu akazaa siku ya tarehe 9 wa 20 kabla magharibi, yule mtoto hutolewa zakatul fitri. Na hutolewa nini? Hutolewa chakula. Chakula gani? Chakula cha wale watu wanaokula. Watu katika mji huu wala nini? Watu wala mtele. Utatoa zakatul fitri kama mtele. Ikiwa watu hawali mtele, Pengine watu wala mihogo au watu wala ndizi, matoke, tatolewa matoke, itafanywa kiasi ya kile chakula ambacho chaliwa pale mjini, na kiasi chake ni ngapi? Ni kilo 2.25. Kilo 2.25 cha mtele ambao kwamba ndio unaokula wewe au ndio unaoliwa mjini. Pishori ni 200 kilo. Kilo 2.25 ni 250. Maana 450, kwa sababu kilo ni 200, kilo 2 ni 400, robo kilo ni 50. Kwa Abi Hanifa waweza kubadilisha ukatoa pesa badala ya, kwa sababu medium mtu kila mmoja apewe kilo 2.25, kilo 2.25, jaza pengine gunia nzima utapaa. Utalifanya nini? Utalipika nini? Na wewe wataka ule mtele, wataka nazi, mtele wataka ziungo, mtele wataka gesi, mtele wataka hini, basi mpeni pesa. Pesa ataagizia chakula ataletewa tu, ana haja ya kupika kama. Siku hizi ni online tu. Lakini wanazuoni wengine mkataa, sema wakati wa Mtume zilikuweko pesa, mbona Mtume hakutoa pesa? Toa mtele kama vile Mtume alivyokutoa. Basi sasa ikiwa mtu hakulazimu, humlazimu, manake aweza kuwa na watoto, lakini watoto wenyewe kila mmoja na mke wake na watoto wake, kwa hivyo watajitolea wao wenyewe wale watoto. Mtumishi humtolei zaka, zakatul fitri, kwa sababu mtumishi wewe wamlipa mshahara, waweza kumtolea kwa njia ya ihsani, waweza kumtolea kwa njia ya ihsani, lakini haikupasi wewe. Lakini mzee wako iko chini yako, ikiwa mzee wako mwenyewe ajiweza, ana nyumba yake, ahlan wa sahlan. Watoto watatoa wenyewe ikiwa wako independent, ana mke wake na watoto wake, huo si jukumu lako. Kuna wengine huifanya ngumu hii zakatul fitri, wakaifanya kilo 2.5. Sharia inamwangalia mtu, inamtunga mtu. Ukiifanya 2.5, kuna mtu mwingine aweza kuwa na watoto 20, umempa taabu wewe yule mtu. Kama wewe mwenyewe wataka kutoa kilo 3, kilo 2 ni sawa, kilo 2.5. Lakini usiiweke ni standard principle kwamba watu wote walipe ile. Kuna wengine itakuwa ni uzito kwao, kwa sababu hii ni kila mtu alipa. Huna uza shati lako, fanya namna yoyote, kwa sababu katika jamii zetu kuna watu dictionary yao kupokea tu wao, hakuna kutoa. Lakini hii ni kila mtu atowe, ni zakatul badan, na penalty yake ni hiyo saumu yako uliofanya bidii ukaketi ukaifunga siku zote. Sasa haipiti, haipigwi choki kastamu, mpaka kwanza uangaliwe zakatul fitri. Wallahu wa rasuluhu alam. Naam.
Zakatul fitri yako unataka kumpa mfanyikazi wako
Waweza kumpa Muislamu yoyote, usimpe kafiri.
lazima Muislamu.
Naam. Waweza kutoa kutoka tarehe mosi Ramadhani. Naam. Na wewe waweza kutoa. Waweza kupeana. Itakuwa ni wewe umetoa na yule aliyokupa amekupa wewe. Sasa na wewe utatoa kama uteza bao la kete. Walijua bao la kete? Ile la kaumwa kutoka hapa mtaji ukaenda ukashika hapa papo ukaendelea tena.
Swali.
Naam.
Swala hii kulipa
Naam.
charity online, kutoa zaka za fitri online kwa kulipa kwa M-Pesa, kwa nini?
Bora utoe tu, bora zimtamfikiria tu.
Yaani
Online mtu yuko hapa ama online yuko UK ama yuko Uganda?
ikiwa iko hapa ama hapa hapa pia kuna charity ambazo watangaza
Okay. Yaani kuna charity organization, ile zako uitumie kwa charity organization.
Waweza kuifanya hivyo, lakini muhimu utoe wewe mwenyewe, tena kwa watu ambao kwamba wanaostahiki, pengine wewe wawajua zaidi kuliko hiyo charity organization. Wewe waweza kwa jirani yako hali yake taabani, wenda kwenye charity organization. Charity begins at home. Angalia nyumbani kwanza. Je, ukhti zako wako sawa? Majirani zako wako sawa? Kisha ndio utafute charity organization usiwajua. Wale ni kwa wale watu ambao kwamba hawana mahali pa kuzipeleka, wapeleka kwenye charity organization. Lakini kitu kwanza toa wewe mwenyewe, na ukifanya fanya wewe mwenyewe. Mtume alikuwa akifanya mwenyewe. Hata ukifanya tu kwa na watoto wako nao watrain watowe, waone kwamba mzee wao alikufanya hivi, kisha na wao watakuwa wafundisha. Mimi nimeona watu, I was really impressed. I was in Saudi Arabia. I was really impressed. Siku ya Ijumaa akaniambia, ngoja bwana, na kidogo na sadaka nitakuwapa watu. Kaingia kwenye gari na watoto wake, wale watoto wakawa watu wa chakula, kumbe afanye chakula atia kwenye gari. Baada ya juma atoka enda mwenyewe kuwapelekea wale watu pale mahali ambapo kwamba wafanya kazi. Saa nyingine wewe waita watu, saa nyingine inakuwa ni dhambi, inakuwa ni dhambi kuonesha watu unyonge, uwapigisha watu msururu, uweke juani ati wawapa zaka. Ile ni kuutukanisha Uislamu, kisha kuwadhalilisha watu. Wewe wapelekee mwenyewe zaka, sio mambo kutangaza ndooni. Basi yule bwana siku zote kila Ijumaa kazi yake ni yeye awapelekea watu pale mahali wafanyapo kazi, na ile ndio sawa. Lakini sisi tunataka kutoka online online online, kisha tunataka tufanye wale, ile ndio kutiana mahaba, kuwa Uislamu kuonekana ni ndugu mmoja. Manake Mtume asema katika hadithi yake, ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, iche shari ya yule kumfanyia wema. Mtu umemfanyia wema, wewe iche shari yake. Mvipi? Ni utamfanyia mtu wema kisha umkejeli kwenye ule wema, umrushie mtu pesa hivi, wamrushia mfuko wa chakula. Sasa yule atarepuka, binadamu yule, yeye si mnyama yule.
Yataka umuheshimu wewe, yeye amekufanyia ihsani kutukua ile kitu, kwa sababu thawabu utapata wewe, hatopata yeye. Hapa hatuangalii sisi. In ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa wewe umefanya wema, umemfanyia wema mtu, umejifanyia wewe wema, hukumfanyia yeye yule. Kwa hivyo lazima umuheshimu yule, lazima umuheshimu, amekufanya wewe upate daraja kubwa. Naam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.